Nataka niwaeleze kwamba nitakuwa nawania kiti cha governor ya Baringo. I'll be running for office of governor. Na see, I'm not running for this office just for the sake of it. I'm not doing it aimlessly. Niko na mpango, niko na agenda, niko na vision ya kaunti hii. Nita summarize kwa maneno karibu mambo tano hivi. Ya kwanza, mimi niko na agenda on economic transformation. Agenda ya kwanza is on economic transformation. Economic transformation inamaanisha tunataka kuangamiza umaskini, because when we are poor, we are unable to do anything for ourselves. So ninawaletea agenda ya economic transformation, na hapo ndani kuna mambo mingi. One of it ni employment. Ya kwanza ni ajira. Mimi nataka kuwapatia ahadi kwamba mimi nitaungana na vijana kutafuta kazi. I will actually join you in tarmacking and in looking for employment. Na mtu asitudanganye kwamba hakuna kazi, kazi ziko. Ni ile tu tumekosa mpangilio na mbinu ya kutafuta kazi. Kazi ziko all the way to diaspora, kule nje, nchi za nje. Kule Australia kuna kazi, Finland kuna kazi, Qatar kuna kazi, Dubai iko kazi, US iko kazi. Ile tumekosa ni connection mzuri na kuwa na mpangilio ya serikali kupeleka watu nje. Kule Nairobi iko kazi. There are job opportunities in national government. Ziko kwa ministry na ziko kwa parastatals. Kazi zinapatikana in national government. Ile tunakosa ni connection. We are lacking connection. Na kule Nairobi watu wanapigania. Unajua, after devolution watu walisukumwa counties, wakaambiwa mwende mjishughulikie, lakini the biggest cake ya nchi hii imebaki Nairobi. Hapa county pia kuna nafasi za kazi. Mimi nataka kuwa promise hivi kwamba katika level ya county mpango yangu ni kupanua nafasi za kazi, to expand government and to expand opportunities. Nitaanza kuexpand kutoka juu, zile nafasi za CECs na chief officers. Kikatiba, kisheria, CECs huwezi pitisha 10, lakini chief officers unaweza pitisha, unaweza panua. So mimi kwa mpango yangu ya serikali ni kwamba nitaajiri CECs mawaziri 10 na chief officers 20, so that every ward ipate nafasi ya kazi, because we want to expand. Every ward ipate CEC ama chief officer. Kati ya hizo nafasi nitapeana 1/3 to the youth. 1/3. 1/3 inamaanisha out of the 30 positions you have 10. So CECs karibu watatu, chief officer 7. Mumenisikiza? Opportunities ya kazi. Na nikiwa hapo kwa opportunities ya kazi, si sisi zote tutapata formal employment. Kuna watu lazima tuwatafutie self employment, wale ambao wamepata skills wa diploma na skills wa certificate. Na ile mpango yenye niko nayo ni kwamba tutapanua the informal sector, the jua kali sector, wale ambao wamesoma wamepata technical skills, tunawapatia facilitation, tunawapatia empowerment, tunawapatia starting capital ili Waweze kujipatia self employment kupitia informal sector, jua kali sector. Lakini nitatoa projects mbili kwa serikali, kwa mpango yenye niko nayo nitatoa projects mbili. Ya kwanza, we want to do a serious timber workshop, workshop kubwa ya kutengeneza furniture ya kuajiri all carpenters, wale ambao wamehitimu kwa ile skills ya carpentry. Tuna set up a very big factory, I mean workshop, na tunaweka equipment ya kutosha, alafu tunawaajiri, tuna hand over kwa vijana. Ile project ingine nataka iajiri vijana ni big county garage yenye tunaweka pesa ya kutosha, tunaweka machinery ya kutosha, alafu tuna